Salamu alaikum Sheikh, kwa majina naitwa Hussein Hassan, miaka 14. Kwa nauliza, tuseme kama mlikuwa mnaswali jamaa, imam apoteze fahamu, mtaendelea swala ama mtaacha?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuko na nyinyi tena katika kipindi kingine. Naam, Hussein Hassan, swali nzuri sana. Mtu saa zingine anaweza kuwa anajiuliza kweli itakuwaje? Kwa ukweli saa zile imam labda chochote chenye inaingia katika kategori ya kuvunja nini wudhu ama inaingia katika kuvunja swala, imam akitekeleza ama akikifanya inakuwaje? Imam anatoka kando ama anasogezwa ama anaenda kando mwenyewe, alafu mtu mmoja anafanya nini? Anakuja mbele, step moja mbele, alafu watu wanaendelea kumfuata yeye mpaka swala iishe. So in short, hatuvunji swala, mtu mmoja anajitolea, anasonga mbele, alafu watu wengine wanaendelea kumfuata na swalatul jamaa itaendelea hivyo.
Salamu alaikum Sheikh, naitwa Stabua Omar kutoka Madrasatul Ahlul Bait alayhi salam Riruta, 14 years. Swali yangu ni ukiwa katika swala kidonda ianze kutoa damu, unaendelea na swala unakata?
Stabua Umar, very interesting question. Sasa unaona saa zile sisi tuko na vidonda kwa mwili. Unajua tuko na vidonda viwili, design mbili. Design ya kwanza kabisa ni ile design yenye tayari uko na kidonda na lakini imekauka. So what happens ni nini? As long as imekauka unaweza kuendelea kuswali nayo. Lakini hiyo kidonda katikati ya swali ikianza kutoa damu na hiyo damu yake ianze kutoka mahali penye umeumia, ianze kumove. Let's say uliumia hapa, alafu lakini ukaona kabla ya swala iko tu sawa kwa ulikuwa umekausha, lakini ukaona labda vile ume move damu ikaanza kutoka. As long as hiyo damu ijaanza kumove sana, ijapita tuseme coin ya 5 bob, 10 bob, something like this. Yes, kama ijapita hiyo diameters, hiyo unaweza kumaliza swala nayo, alafu ujitoarishe baadaye, utoarishe hiyo place baadaye. Ama katikati ya swala labda ukadungwa hivi, ukidungwa tu hivi, for example umedungwa na sindano na nini na pin, alafu damu ikaanza kutoka, as long as bado uko within that diameters ya let's say 5 to 10 bob hivi, something like this, yes, unaweza kuendelea na swala, alafu baada ya swala uendelee. As long as unaona shida nini, wewe utaanza kuigusa. Ukigusa chance kubwa sana itaanza kuspread zaidi, so utakuwa umevunja swala yako, kwa sababu sasa hiyo najasa imekuwa more than hiyo size ya coin ama size ya sijui inaitwa inch ama nini, but something like that. Thank you so much.
Assalamu alaikum Sheikh. My name is Fukeha Musa. I'm from Madrasatul Ahlul Bait alayhi salam kutoka Riruta. My question is, can you unaweza tawadhu ukiwa na bandage?
Fukeya, that's a very interesting question. Sasa unajua tukiumia kuna situation tofauti tofauti. Kuna situation yenye wewe unakuta kwamba mahali ambapo umeumia, let's say umeumia hapa, hii haiko katika maeneo ya udhu, so unaweza kuendelea tu na udhu yako, kwa sababu hiyo ni kidonda na imefunika, hata kama iko na damu chini bora imefunikika na si ya kwamba inaenea mahali na ni part of kidonda, unaweza kuendelea kutawadha na uendelee na swala yako. Lakini kama iko katika maeneo yenye unatakana kufanya nini? Kutawadha ama maji ya udhu iweze kufika. Hiyo ni katika kategori mbili. Katika kategori moja ya kwanza ni nini? Inabidi wafanye nini? Uiremove, ukaushe, utawadhe, uendelee. Lakini in some situation huwezi, vile umefanyiwa labda umekatwa vibaya sana na huwezi kufanya nini? Kutawadha hivyo. So inaingia katika kategori inaitwa udhu ya jabira. Ni vizuri mgoogle na muweze kujua zaidi. And in some instances ikipita sana inabidi mtu afanye tayammum badala ya kufanya nini? Badala ya udhu. So basically tunarudia tena, kama haiko katika maeneo udhu utaendelea na udhu. Kama iko katika maeneo udhu inaingia katika kategori mbili. Kategori ya kwanza yenye inabidi unaweza kuiremove, utawadhe na uendelee na isiathiri kidonda na isikuwe na shida, hii utafanya hivyo. Na kama inaingia katika kategori hiyo ingine yenye haiwezi kuiremove alafu utawadhe kwa sababu maji itakani kufikia kidonda ama vile imefungwa ni ngumu sana na ikifunguliwa ni shida, inabidi uingie katika kategori ya udhu ya jabira. Mgoogle, muangalie udhu ya jabira kwa situation yake ni tofauti, and in some instances itabidi ufanye nini? Ufanye tayammum alafu ndio uweze kuswali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh. My name is Firdaus Abdallah from Madrasatu Zainul Abidin, Park Road. I'm 17 years old na swali yangu ilikuwa kwa msichana as a Muslim kama ako sawa akivaa, for example, a top dress na loosely clothes like a trouser, like haionyeshi body shape yake, is it halal or haram?
Firdaus, Unaona, mwanamke Muislamu ni muhimu sana aweze kuvaa vizuri saa zile inafika time ya swala, kwa ajili ya swala the whole time. Saa zile yuko kwanza, saa zile watu wanamuona, watu wenye wanaitwa non mahram. Lakini katika swala ni muhimu sana hizi maeneo zenye inajulikana yenye si kila mtu anatakana kuona ziwe zimefinikwa vizuri, zimekuwa zimesitiriwa vizuri. Sasa depending on the vile mtu yuko na vile mavazi iko, mtu anatakana akuwe amevaa nguo na isikuwe imembana, isikuwe inakaa revealing. Wanasema unavaa hijab sio kufunika tu, kwa sababu unajua unaweza ku wrap kitu lakini kila ukiangalia unaona kila kitu. So kama mavazi iko, wanasema inafika mahali penye inatakana kufika, yes, na hijabu iko sawa, iko vizuri, imesitiri maeneo yote ya mwili vizuri, hiyo hakuna shida, mtu anaweza kuswali na hiyo dress. Tunarudia tena, ni muhimu sana hiyo dress ikuwe inasitiri vizuri mwanamke na inakaa kiheshima. Hiyo unaweza kuendelea na kuswali nayo inshallah.